أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. Jana tulimalizia nukta moya iliyokuwa imebakia au tumeibakisha katika neno la rushdi, kisha tukaingia pia katika neno la imama, na bado tuna maneno kadhaa, lakini kwa ajili ya wakati na hatuwezi katika darasa za kuhisabika kuyapa haya maneno haki yake, isipokuwa ni kwa kadri ya kuamsha tu hisia na kuweza kufahamisha haya maneno yaliyotumika katika Qur'ani yalikuwa yalenga wapi. Jana niliwaambia nukta moja ya kimsingi nataka kuirudia kuungamanisha na leo, kwamba yale maneno manne yaliyotangulia, tulianza na neno khilafatul insan, tukaenda kwenye neno shahada, tukaenda kwenye neno rushdi la tatu, tukafika kwenye neno imama, uimamu. Na nikawaambia maneno haya yamewekwa kimtungo na kila neno la andalia litakalo kuya na kila litakalokuya la kamilisha lililotangulia. Sasa umma unapofika katika marhala ya rushdi, ukawa sasa umeweza kuingia kwenye kiwango cha nne, kuwa na imamu, sasa pahitajika kiungo cha tano. Haitoshi kuwepo imamu na kuwepo maamuma, yani wafuasi, na kuweko itibaa, wakawa wamfuata. Bado Uislamu huenda kwa kina zaidi katika masala haya. Kwaja kitu ambacho chaitwa alwilaya, na hili ndio neno la tano tutaka kulizungumza leo.
Wilaya kwa lugha fupi, kabla sijaingia kwenye lugha kulichambua, la fasiri sio uongozi, la fasiri mahusiano ya uongozi na umma. Msome mathalan Nabii Allah Isa, wa idh qala Isa ibn Maryama lil hawariyin man ansari ila Allah. Sasa Nabii Allah Isa alikuwa anao tayari ufuasi, anao watu wamemfuata, lakini ataka kiwango zaidi ya nini? Ya kufuatwa. Ndio hakunena man atba'i ila Allah, alinena nini? Man ansari ila Allah, ambao nusra ni moya katika maana pana ya wilaya. Lakini kabla sijaingia, nitayapita kwa haraka haraka leo kwa sababu nataka kumaliza maneno yaliyobakia leo inshallah. Kesho tuingie kwenye nukta nyingine. Neno wilaya la maanisha nini kwenye lugha? Wanazuoni wa lugha kwa ufupi, nikiyafupisha maneno yao, wanena alwilaya fi lugha tadullu ala alqurbi wadunu. Neno wilaya katika lugha linamaanisha ukaribu au kukaribia. Ndipo pale katika lugha mtu akiketi karibu yako utanena jalasa mimma yalini, jalasa mimma yalini, yalini yani minal wilaya, yani ameketi karibu nami. Hiyo ni kwa kasra ukinena alwilaya. Lakini wanazuoni wanena ikisomwa kwa fatha alwalaya, yani wau ukaitia fatha, inakuwa bimaana nusra wa tawalli, inakuwa ni kwa maana ya kunusuru na kutawalisha. Ikisoma kwa kasiri inakuwa kwa maana gani? Ya as-sultan wal-imara wal-mulk, yani kuwa mtu au miliki utawala. Hayo mimi siyataki sana hayo. Ninapopataka mimi nataka kwenda kwa Raghibul Isfahani, mmoja katika wataalamu wachambuzi wakubwa wa mufradatul Quran. Ar-Raghibul Isfahani asema alwalau, sikizeni hapa sasa, watawali indama yahsulu shay'ani fasaidan husulan laysa bainahuma ma laysa minhuma. Anena wilaya ni wakati kunapopatikana kitu zaidi ya kimoya. Kimoya hakuna wilaya, lazima kuwe na kitu zaidi ya kimoya, yani ziwili ama zaidi. Baada ya kuweko zitu ziwili zile, asema iwe kutakuwa na namna hakuingii kitu kati yao isipokuwa ni zozo. Yani mathalan wewe unapotukua kalamu mbili ukaziweka karibu mpaka zikaambatana kwa kadri ambayo kusiwe na nafasi kati ya kalamu mbili zile kuingia kitu kingine. Hii ndio anapokusudia Raghib Isfahani. Yasema alwala wa tawali indama yahsulu shay'ani fasaidan, na zaidi, husulan laysa bainahuma ma laysa minhuma, hakuna kati yao kisichokuwa wao, ni wao tu. Kuna ukaribu zaidi ya hono? Yani zitu zikiwa zitakurubiana zikurubiane mpaka ziambatane mpaka kukosekane mwanya kati ya zitu ziwili, huwa ni maana zimekuwa karibu ya upeo kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo Wengine wanena wilaya kwa maana hii ya Raghibul Isfahani ni mtungo na muoano na uwiano baina ya anayosimamia mambo ya watu na watu wenyewe. Kwa lugha nyingine ni mtungo na uwiano baina ya kiongozi na wafuasi. Mtungo ule na uwiano ule uwe karibu sana kwa kiasi kusiwe na nafasi ya kupenyeza chochote kati ya kiongozi na nani na wafuasi wao. Nafikiri sasa mtaielewa vizuri sana. Kwa hivyo neno wilaya la fasiri, wilaya halimaanishi kiongozi. Wilaya la maanisha mahusiano yatakaokuwa baina ya kiongozi na wafuasi yataka yawe kwa ukaribu kiasi gani. Waendelea, nataka niwasomee hizi ibara za kielimu lakini mtakuja kuzifahamu. Wasema innal waliya alqaima, kiongozi anayesimamia ala shuuni almaula alayhi au almuwalla alayhi, mambo ya mtawaliwa, yakunu fil adati qariban minhu wa ghaira ba'id, lazima kawaida awe karibu na wao na sio mbali. Na napenda karibu hii msiifasiri karibu makani ya kinafasi. Inakusudiwa zaidi alqurbul ma'nawi, yani wafuasi wamuone saa zote yuko karibu na wao, na kiongozi awaone wafuasi saa zote wako karibu na wao. Naendelea zaidi, nini maana kuwa karibu na wao? Yani wako karibu kifikra, wako karibu kihisia, wako karibu kimalengo, wako karibu kinidhamu, yani wafanana kila kitu kama ziatu ziwili za pea moya. Na niwasomee maneno yao. Asema ili aweze kuhakikisha maana ya uendeshaji na uwezo na utungaji, ili ifike wakati kuambiwe lishaiaini bainahuma wilaya idha kana muttahidaini fil hadafi warru'yati walmanahiji wattatalluat. Zitu ziwili zaweza kuambiwa zina wilaya ikiwa kuna muono mmoya, malengo mamoya, mbio moya, matumaini mamoya, hisia moya. Hii ndio maana ya qurbi na ukusudiwa. Kisha wanena kwa kiasi hatuoni tofauti kwamba ni ziwili, twakiona ni kimoya tu sisi. Na kwa kiasi tanmahi bainahuma kullu al-ikhtilafati wattabayunat, hufutika ikhtilafu zote zilizoko baina yao, mapishano ya kimaono yote huyayuka, wakashikana wakawa kitu kimoja. Hapa ndipo matatizo. Niwape mfano mmoja umetokea katika sera. Katika watu waliokuwa karibu sana na Imam Ali baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna wengi, lakini kuna wawili ni Az-Zubair ibn al-Awwam, sio, na Talha. Hawa ni katika watu walikuwa karibu, na kuna unasaba pia kiasi fulani, kuna unasaba wa kihalati wa kinini baina yao. Hata katika baadhi ya hadithi, katika migomo fulani walishirikiana huko nyuma. Baada ya Imam Ali kutawadhishwa kuwa khalifa wanne, baada alipouawa khalifa watatu Uthman ibn Affan, watu wakatoka wakaenda wakambai Imam Ali kwamba ni khalifa.
Tarehe yasema mikono ya kwanza ilombai Imam Ali ilikuwa ya watu hawa, yani walikuwa wanambee katika wafuasi, lakini muda si muda walikhtalifiana, na baada ya kukhtalifiana Imam Ali akanena maneno yake maarufu yamesajiliwa kwenye Nahjul Balagha, akamkhutubu Talha na Zubair akawaambia, laisa amri wa amrukum wahidan. Yeo imebainika kwamba kumbe ninavyokwenda mimi sivyo mnavyokwenda, yani sisi si wamoya. Kwa nini sisi si wamoya? Kwambia innani uridukuma lillah wa antum turidunani lianfusikum, mimi nilikuwa nawataka nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi mwanitaka mimi kwa ajili ya nafsi zenu. Sasa hapa kumepatikana ikhtilafu ru'ya, ikhtilafu ahdaf, hakuwezi kuwa na wilaya. Na hapa ndipo tunapokosea sisi mara nyingi wakati tunapokwenda kutagua viongozi. Ndio siku moja mimi nikawaambia kila mtu ajaribu kujiuliza, wakati wewe unapomtagua kiongozi, yale yaliyoko kwenye fikra yako kuhusu yule kiongozi ndiyo yaliyoko kwenye fikra yake yeye. Yani ipo ittihadu ru'ya, kwanza muono mmoja, ipo ittihadul ahdaf, malengo mamoya, ipo ittihadu tatalluat, matumaini mamoya. Ama wewe waangalia mashariki na yeye angalia magharibi, kisha akishakupata wanena ameturuka. Hakukuruka. Hakukuruka. Wewe ulikosea kumtaua mtu afananao na wewe, ukamtaua mtu ambaye si wewe. Siku ile tu ilibainika kuwa si wewe. Ndio tia maneno ya Imam Ali. Kuna bwana mmoja alikuwa kumwambia Imam Ali, kuna jamaa muaminifu amenikhini. Kuna jamaa nani? Muaminifu amenikhini. Imam Ali akamjibu akamwambia, sahihisha maneno yako, lam yakhunka al-amin wa innama atamanta al-kha'in. Sikiliza maneno vizuri sana. Hajakukhini aliyemwaminifu, wewe ulimwamini khaini. So unaona jamani, yeye amekuja ataka kujitoa kwenye masulia kumfanya yule ndiye nani, asema na mimi nilikuwa nikimwona ni mwaminifu. Khanani al-amin, akamwambia la, lam yakhunka al-amin walakin i'tamanta al-kha'in, wewe umemwamini khaini, leo ndio umemgundua kwamba ni khaini. Sasa hapa ndipo kunapohitajana kitu huitwa wilaya. Sasa uimamu au uamkue qiyada ukitopanda kwenye marhala ya wilaya, hono ni uongozi waregarega, wakati wowote waweza kukutoka. Na mifano kwenye Qur'an ni mingi, siwezi kuchelewesha, lakini watukueni Bani Israila. Bani Israila wamemfuata Nabii Musa, min anfusihim, ni katika wao, uko karibu na wao. Amestruggle na wao kuwakomboa, kuwatoa kwa nani? Kwa Firaun. Yeye kabla hajasimama kuwatetea wao, amelipa thamani kubwa ya utawala wa Firaun. Yeye kama Firaun, yeye kama Nabii Allah Musa afwan, ametaka kufungwa, ametoka kwa miaka miyao, yani kwa lugha za kileo ukimbizi wa kisiasa. Pale alipokwenda kumkuta Bani Israila huonewa, watu wawili hupigana, akaingia kati akasukuma kofi. Kwa bahati mbaya lile kofi likafanya nini? Likamuua yule. Ikawa serikali ya mzengea kumshika, ikabidi afanye nini?
Atoke akasafiri akatoka Mui, ndio akaenda mpaka kule kwenye kijiji akakutana na Nabii Allahi Shuaib, akamuoa binti yake Nabii Allah Shuaib, akaeka family. Si wewe ukisoma Qur'an utaona kama ni yeo kwa kesho, kwa sababu zile aya henda mbio, lakini yaweza kuwa Nabii Allah Musa alitoka pengine zaidi ya miaka 10, ndipo mpaka siku ufuetene na mkewe na watu wake watembea usiku, ndio ile akaona mwangaza kwa mbali, ndo akawaambia ahli zake, ningojani, inni anastu nara, jangwa hili nimeona moto, ima nitawaitia habari kama kuna watu kule, ama nitakuja biqabasin, na mwenge wa moto tufaidike nao. Wale wakaketi wakamgoja. Alipokwenda kule Nabii Allah Musa, kumbe si moto ile, ile ilikuwa ni ishara ya Mwenyezi Mungu ya muita kwenye Wadi al-Muqaddasi Tuwa. Ndipo pale alipoingia akaambiwa ikhla'na alaika, vua ziatu zako, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, wewe sasa umeshaingia ziwanda zitakatifu, sasa wazungumza na Mungu. Inni ana Allah. Ndo pale Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi sasa ni Mwenyezi Mungu nazungumza na wewe na nakutuma kwa Firaun, yani rudi kule ulipokimbia, wende ukawakomboe nani? An arsil bani Israil. Ndio Nabii Allah Musa akataka na nduye apewe utumi, akapewa. Ndio wakafunga safari wakarudi kwa Firaun. Mapambano, mapambano, mapambano mpaka Firauni akagharikishwa. Walipovuka upande wa pili, ndio nataka kukwambia uangalie ile matatizo ya mapishano ya kimaono. Wale wameona jamaa huabudu nini? Kigombe. Tumefahamiana? Kizuri, hupendeza ukikiweka sitting room. Wakarudi wakamwambia, ya Musa, tujalie na sisi Mungu kama hao. Musa akamwambia, nyinyi Mungu handa kuwakomboa kwenye bahari. Na kila siku wakimzulia lingine. Utaona ukikisoma kiswa kile, Bani Israila walikuwa ni wafuasi wa Nabii Musa, lakini hakukufikia kiwango cha wilaya. Ile wilaya ambayo aliulizwa Ammar bin Yasir, haya maneno makubwa kama hukuyafahamu ya wapi hapa hapa. Aliulizwa Ammar bin Yasir, madha law raaita aliyan yashrabu al-khamr, vipi lau utamuona Imam Ali hunwa tembo? Ammar bin Yasir ni katika watu walikuwa wakimpenda sana Ali bin Abi Talib. Angalia wilaya, awambia idhan la hakamtu bi anna al-khamra tahir. Kwa vizuri sana, ni maneno ya kinaya ya mafumbo haya. Ambia wakati huo huo nitahukumu tembo ntwahara. Taban, nitapenda nifahamike vizuri maneno haya. Kwa maana gani? Kwa maana Ammar asema imani yangu Ali ibn Abi Talib hawezi kunwa tembo, hawezi kabisa kunwa tembo. Wala yangu iliyoko kwa Ali ibn Abi Talib hainiruhusu hata kutasawar kwamba kiumbe huyo aweza kushika glasi ya tembo akafanya nini, akanwa. Abu Dhar siku moja umeendewa zita, zita zenyewe zilikuwa shida shida, nafikiri ni Tabuk kama sikukosea, unaweza kurudi mukasoma Ghazwatu Tabuk. Wengine wamekimbia, wanafiki kwa upande wao, wale waliokhalifu, kumekusanyanwa zipunda ziwili zitatu zigonda nini, huenda kuipunzikiwa. Tumi kila akitupa mato hamuone Abu Dhar. Abu Dhar mamuyua nani ni? Abu Dhar Mtume aliapa yamini akanena, hakuna katika ulimwengu huu kilichofinikwa na jua wala kilichofinikwa na kivuli mwenye ulimi wa kunena kweli kama Abu Dhar. Hakuna. Asdaqa dhi lahjatin min Abi Dhar.
Ikiwa tunataka kuzungumza masala ya kunena kweli, Mtume asema kikombe cha nani? Cha Abu Dhar. Mtume hamuoni Abu Dhar, hawezi kumfikiria kwamba huyu katika grupu la wanafiki, imenikimbia hiyo. Hawezi kumfikiria kwamba huyu ni kadhaa. Kumeketiwa, kumeketiwa, kumeketiwa. Mtume awaambia atakuja Abu Dhar. Abu Dhar atakuja tu. Mpaka imefika mahala kwenye jangwa kumetokea mtu utukuzie kipunda kimekonda, yani henda kisukumana nacho kwa mbali, hawantasui uzuri. Wale wamwambia ya Rasulullah, twaona mtu yuaja. Awambia innahu Abu Dhar. Mai amekatika, hawana mai. Abu Dharri amekuya, ndio ile mtu au katika riwaya nyingine anamwambia kun Aba Dhar, na kuamrisha uwe Abu Dhar. Amekuya Abu Dharri, amekuya, akifika pale taabani taabani, kasoro dakika kufa. Mtume akaona ajabu, uwenge tena mai, uwenge tena nini na kiriba cha mai. Ndio ile akamwambia ya Aba Dhar, lima lam tashrabil ma. Alipita ndiani akapata kisima yeye akateka mai. Tumemwambia kwa nini hukunwa mai? Akamwambia ya Rasulullah, nilipoyaonda ni tamu sana, nikaapa kwa Mwenyezi Mungu hayataingia mdomoni kwangu kabla ya kuingia kwa mdomo wa Mtume Muhammad. Haingii. Nimetembea nayo kilometa, mamia ya kilometa, mpaka nihakikishe kwanza kad shariba minhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ndio amezokunwa, baadaye ndio nitakunwa mimi. Ndio siku ile akanena maneno yake maarufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Abu Dhar yati wahidan wa yamutu wahidan wa yudfanu wahidan wa yuhsharu yawma alqiyamati wahidan. Miskinun Abi Dhar, akanena maskini Abu Dhar, yeye amekuya pekee na baadaye ataishi pekee, atakufa pekee, atakosa wa kumzika, atazikwa na watu wawili watatu tu, mkewe na nani, pekee. Na siku ya Kiyama watu atakuja na umma, Abu Dhar atakuja pekee, ana hesabu yake maalumu yeye na nani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile nena wa yuhsharu yawmal qiyamati wahidan, ile ni walaa, wilaya. Na ziswa hizi ukiziingia kwenye tarikhi ya masahaba na alaka zao na mtumi utazipata tele. Mpaka Abu Sufyan, mpinzani mkubwa wa mtumi sallallahu alaihi wa sallam, alipoulizwa vipi kule kwa ule mfalme wa wapi ule wa Rum, Hirakli. Le Hirakli alipopekewa ile barua na mtumi kumlingania kwenye Uislamu, alikuwa na urafiki na Abu Sufyan, akaenda kibiashara kama huku Najashi alikuwa urafiki na kina Amr bin al-As. Kuna mjadala muhimu sana muusome baina ya Hirakl na Abu Sufyan. Akimsoma mtumi Hirakl amwambia vipi nasaba yake? Abu Sufyan akamwambia ashrafuna nasaban wa kadha, kamsifu. Vipi alivyokulia kwake? Aliwahi kuwa mwizi? Aliwahi kuwa mlevi? Akaja naye mpaka mwisho akamuuliza swala hili nisiwarefushie, vipi wanaomfuata kutoka wakiingia? Ndio akamwambia wallahi, Abu Sufyan akasema na apa kwa Mwenyezi Mungu, sijaona watu waliomfuata mtu wakampenda kama nilivyoona hawa walivyomfuata Muhammad, sijaona mimi. Bilal alivyoteswa katika majangwa, alivyoadhibiwa. Sasa hii tunaita wilaya. Hii ni lazima ijengwe, na ndio utakuta aya tungu nzima katika Qur'ani hazikutosheka kutuambia sisi tumfuate mtumi. Na haya maneno nimeyazungumza katika hutuba yangu ya mfungo 6. Wilaya ina muqaddimat karibu 4 5, sharti zijengwe baina ya umma na kiongozi. Kiongozi katika mafhumu ya Kiislamu si mfanyikazi.
Kiongozi katika mafuhumu ya Kiislamu ni mtu aliyezaliwa na umma, umma wampenda na yeye awapenda, umma wamjali na yeye awajali, umma wamnusuru na yeye awanusuru. Na ndio utakuta katika maana ya wilaya katika lugha ya Kiarabu imekusanya maana zote hizi. Ukienda kwa watu wa lugha kwambia alwilaya takunu bimaana alhub, alwilaya takunu bimaana an-nusra, kupenda, kunusuru, kulinda, kufuata, kutii. Bali alwilaya katika daraja zake za yuni pale inapofika ikawa ni bora kuliko nafsi yako na mali yako na vijana zako na kila kitu chako. Kama kiswa cha sahaba khalifa wa pili Umar bin al-Khattab alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nakupenda. Akamuuliza kiwango gani wanipenda? Wanipenda zaidi ya nafsi yako, zaidi ya mkeo, zaidi ya wanao, zaidi ya mali yako? Haiwezekani mahaba ikiwa yatakuwa yako sawa. Ile la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa wuldihi. Haamini, haikamiliki imani ya moyo wenu mpaka mtumi awe ni mwenye kupendeza zaidi kuliko nafsi yake, mali yake, zijana zake, kila kitu chake. Lakini wapigie mifano mingi wallahi. Ule mwanamke nzita za Uhud ustadhi, zile sio watu walipokuwa wangia kutoka zitani, yeye ameuawa sijui nruye sijui nini babake. Auliza kaifa Muhammad, wale wamwambia mumeo ameuawa, amwambia sitaki hiyo, kaifa Muhammad. Aambiwa adhama Allahu laka al-ajra, mwanao ameuawa, asema sitaki habari hiyo, kaifa Muhammad, ana uridu an ara Muhammad. Mwanangu amekufa, mume wangu amekufa, babangu amekufa, hayo yote ni machache kwangu. Mimi matatizo yangu na ngoja jeshi lirudi, nataka kujua kaifa Muhammad. Subhanallah. Hii ni nini? Ndio ile annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Aula hapa nina maana ya neno wilaya. Na hii wilaya haitoshi kuweko baina ya watu na kiongozi wao. Sio tu watu wampende kiongozi, wamnusuru kiongozi, wamlinde, wamfuate, wale ni lazima itawanyike pia kuwe na wilaya baina ya wao kwa wao wafuasi. Walmu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd. Ndio kujengwe ile jamii ya wilaya ambayo kila mmoja ampenda mwendani wake, wafuasi wapendana na wampenda kiongozi na kiongozi awapenda. Hii ndio stage ambayo imewahi kufikiwa katika historia na yawahi kufikiwa kwa ziwango fulani, lakini hairukiwi, yataka kulelewa na kuweza kupatikana. Kwa hivyo tukitoka katika stage ya imama, ni lazima tuingie katika stage ya nini? Ya wilaya. Na ndipo utakuta moja katika maana za wilaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuhutubu akatwambia, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haikuwa kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke wakati Mwenyezi Mungu na mtumi wake wakishakuhukumu yambo, wawe wao watakuwa na choice yoyote. Hiyo ni katika maana ya wilaya, at-taslim, wayusallimu taslima. Moja katika aya Mwenyezi Mungu atuambia, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka.
Hawataamini kabla hawajakuweka wewe ndio hakimu wao. Isitoshe, thumma la yajidu fi anfusihim mimma harajan mimma qadaita wa yusallimu taslim. Kisha ukishakuwa hukumu, wasiwe na kinyezi chochote kwenye nafsi zao. Kuna kisa kimoja niliwahi kuwatolea, kilikuwa 1997. Ilikuwa tuko au kabla ya 97, kabla katika 95 96 sikumbuki, lakini mkirudi kwenye historia mtazipata kwenye mitandao. Tulikuwa tuko masomoni hauza sisi Libnani, na hauza yetu ilikuwa tukisoma, tulikuwa tuko chini ya usimamizi wa Ayatullah Said Muhammad Hussein Fadlallah. Wakati ule kukatokea mapinduzi makubwa Turki ya kisiasa, si mapinduzi ya kijeshi, mapinduzi ya kisiasa. Kuna bwana mmoja alikiamkuliwa Erbakan kabla ya huyu tulonaye sasa. Huyu ndio wa kwanza alioita mwamko kurudisha mambo fulani ya Kiislamu Turki, baada ya kupotezwa kwa muda mwingi, ikawa Turki yapelekwa kwa kisekularism. Akaja ule Erbakan na akaja kwa ushindi mkubwa sana katika voti, nafikiri alipata karibu 70%. Juma lilofuatia katika hutuba yake Said Muhammad Hussein Fadlullah ndio mtu wa kwanza alitabiri kwamba Erbakan amefeli. Mtu wa kwanza kashtuka sisi, mtu amechukua kura 70%, yuko serikalini, yuwaunda serikali, wewe watoka wazi kwenye mimbar wasema ni failure. Sababu akasema hapa ndipo mnatopaka mimi stage ya sita tutakuja. Amekimbilia hukumu kabla hajatengeneza wilaya, kabla hajatengeneza imama, kabla hajatengeneza rushdi. Yeye ameona mujarrad kuankuliwa yeye ashakuwa president wa nchi, ashaimiliki nini nchi. Kumbe tini ni makakwa. Na waqian baada ya miezi kadhaa chini serikali yake yote imeenda. Weka kando. Mfano wa pili nimeushuhudia, tumeushuhudia pamoja, tuko hapa katika ile iliyoitwa Rabiul Arabi, pigwa voti Masri, Ikhwanul Muslimina kama mrengo mkubwa wa Kiislamu umetukua kila kitu. Mursi amekuwa president, ameapishwa rais wa Kiislamu, atoka kwenye mrengo wa Kiislamu Ikhwanul Muslimin, mrengo mkubwa. Baada ya mwaka Mursi uko jela, baada ya muda Mursi wauawa. Wayo, kuna mtu ukumbuka tena hiyo, hata kusomewa Fatiha watu waweze kusahau kamwe kama kulikuwa kuna mtu ngulo Mursi. Masri milioni 70, milioni 80, Daulatul Azhar hakuwa chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu walompitisha ili awe rais hawakuwa ni mualina, hawakuwa ni watu wapenda wakiona maandamano na wahungia ni watu wapenda wakiona mabadiliko ya voti na wao wapenda nini? Lakini ajenda alizokuwa nazo Mursi za kiikhwanul muslimina walizielewa wale? Hawakuzielewa. Mwisho alikufa jela. Hamkuweza hata basi kuhakikisha mmemtoa jela. Akahutiwa mathurura, akietwa kotini kila asubuhi na kudhalilishwa na kinyaa ulimwengu, kwa sababu ya kurukia ngazi. Hakuna wilaya.
Kunapopatikana wilaya, angalia, wilaya ndio inaozaa hukuma, inaozaa hukumu. Sasa ukiwa na watu wana wilaya, ndipo pale unaweza kutengeneza serikali. Si rahisi jamanini, si rahisi. Tuwe twayapenda hatuyapendi, twayataka hatuyataki, lakini katika karne ya 20 hakuna mfano waweza kupigwa kama huu. Si rahisi. Kiongozi hana bunduki mkononi, hana kitu, ni kiemba chake na joho lake, awaambie watu kesho alfajiri kuna mapinduzi, na nawapa amri msitumie silaha. Sikilizani vizuri sana, silaha zenu mutarusha maua peke yake, risasi zikiingia kifuani kwenu. Na alfajiri moya nusu milioni ikaenda chini ya ardhi. Ndio ile thaura ya Irani yaitwa Walfajr. Kama makumbuka, kulikuwa kuna gazeti likitoka likiandikwa Kifursi Valfajr, wao husema Valfajr. Alfajiri moya 500,000 zimelala tiati kukabiliana na zifaru na bunduki, na wamebeba maua kwenye mikono yao, mpaka jeshi likapasuka katikati. Wanajeshi wakapatikana na huruma kwamba sisi hatuwezi kuwaua, wakazunguka baadhi, wakaingia kwenye upande huu, wakawa sasa na wao pindua serikali. Si matezo haya, si matezo haya yamejiri katika karne hii. Watu wamewekewa zikwazo na dola, wamemwendea mwanzo mwanzo. Sisi kwazo za siku hizi, Irani leo iko mbali, hatishiki tena. Hapo zamani kwa hakuna chochote, hata spare hakuna za ndege. Watu wamemwendea Imam Khomeini, wamwambia kiwango cha maziwa kiliyoko nchini ni kidogo sana, kuna hatari ya watoto wadogo kufa kwa njaa. Kwa kupigwa sanction, hakuingii maziwa, na Irani haijawa na ufugaji wa kuzalisha maziwa. Imamu ambia watakaje? Asema ni lazima watu wazima wote wawate kunywa maziwa. Akatoka kwenye zombo za habari akasema kuanzia sasa maziwa ni haramu. Hakuna polisi, umevaa maski ama kuvaa maski. Sijui tumeelewana vizuri. Antoka kwenye zombo za habari min mawqi'il imama wal wilaya, akasema sasa mimi kwa dharura hini naharamisha kila asokuwa kijana mtoto kutumia nini? Maziwa. Maziwa yakawa huoza madukani. Hapa ndipo watu tunakuja. Utakuja na nini? Wilaya. Ndio utakuta hichi wa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimu. Kukipatikana wilaya, napenda munifuate jamanini, tumetoka kwenye khilafa tukaja kwenye shahada tukapanda kwenye rushdi. Rushdi ikatupa nani? Imam. Imamu lazima kuwe na nini? Na wilaya. Kukipatikana wilaya, kwa fuatilia neno tamkin. Sasa Karnaini, msomeni kwenye Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu alimpa nguvu, akawa yuwatembea mashariki ya ardhi na nini na magharibi. Katika kutembea alipofika, wajada indaha qauman la yakaduna yafqahuna qawla, sio? Qalu ya dhal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum radma, sio sadda. Qala atuni zubaral hadidi idha, mpaka mwisho. Wale walikwenda wakasalim amri kwa Karnain, wakamwambia Karnain, na huu mfano sitaufasiri sana, mkiwa sharp mtaufahamu, waweza kuwa ni suluhisho kwetu. Wakamwambia Karnaini, huku kuna Yajuja na Majuja utoru yetu. Si umenielewa jamaa? Manake watu hutukua mfano wa kula majumba, huku tuna na Yajuja wa Majuja wa kula ardhi, sio? Inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, wametukoma hapa, tuwafanyaje? Wakamwambia, mutanisikiza, mutanitii, mutatekeleza nitakayokuambia? Naam, tutafanya. Walipompa wilaya walifaulu.
Ndio kiswa cha Yajuja na Majuja ikafanya nini? Kikamalizika. Nabii Allah Yusuf alipokuwa akakuwa akafika wakati akawa na wilaya imepatikana. Na ajabu wallahi katika kisa cha Nabii Allah Yusuf, ajabu sana. Wilaya imeipata wapi ya Nabii Allah Yusuf? Wilaya ameipata kwa watu walokuwa ni wafungwa jela, kwa lugha za kule wahuni. Wale aliwalea kule jela, wale alipotoka nao Nabii Yusuf, wale ndio ilikuwa baraza lake lote la mawaziri na serikali, wote wale alioadirika kule jela, na wengi walikuwa wamefungwa kidhulma, si wahalifu. Ndio ile akapewa wakadhalika makanna liyusufa, Mwenyezi Mungu akatupa tamkini. Sasa kisha ndio tunakuja ile wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul. Ndio Mwenyezi Mungu sasa awapa wirathi wa kurithi ardhi, lanumakkinanna lahum, tutawafanyia tamkin. Lakini tamkin haitoshi kuwa na kiongozi. Naenda mbio sana, mtanisamehe. Haitoshi kuwa na kiongozi, haitoshi kuwa na khilafa, wafuasi wako, kiongozi uko, twamtii, twafanya kila kitu. Lazima na kiongozi bila shaka atatupeka hapo, kama ni kiongozi astahiki kuwa kiongozi, ni lazima atupeleke sasa katika asbabu tamkin. Moja katika asbabu tamkin ndio ile alioambiwa Dhulqarnain, inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Ndio hizo asbabu, kila kitu tulimpa sababu yake. Moja katika sababu za kutawali ardhi ni al-ilm. Tupo vizuri sana jamanini. Moja ni nini? Elimu, hususa ulimwengu wa sasa, hususa ulimwengu, nasema kutoka zamani, lakini leo elimu yaketi kwenye kiwango kikubwa zaidi. Juzi mumeona zita za Russia na Ukraine, na mpaka sasa zaendelea. Wale siku mbili siku tatu za kwanza kuanza zile zita, wamezimiwa kila kitu. Kwa hiyo kuzimiwa kila kitu, uno ulimwengu nyuma uona tu tukuze simu upija halo, sio wewe yao, wewe uenda ukafungua kompyuta ukatuma senti, wewe ukashika switch ukabofa ukawasha condition hizi. Aweza kuwa mtu uko Amerika kesho akakuzinyia wewe uko Kenya, zote zifanye kazi hizi zikazinywa kwa mukawa banu wa ma. Na leo unapomzimia mtu teknolojia ni mithili ya mtu ulompokonya mato na masikio uko zitani. Atapigana vipi? Atapigana vipi? Sio mato na masikio. Leo bila ya GPS mfano ama mitandao fulani, ndege yaweza kuruka? Haiwezi kuruka, haiwezi kwenda hapa na pale. Zima zote ambagi ukeze na ndege zikezie kiwandani, hayuwe ande wapi? Mabomu terenkia. Angalia Nabii Allah aweza kuwa ni nabii ama ni nini, Karnaini wengine hunena ni nabii. Alipokwenda kule aliwaambia ni lazima tupambane na Yajuja na Majuja, na katika kupambana na wao si kusoma Albadiri, katika kupambana na wao ni namna gani tutajenga kuta la kutuseparate sisi na wao. Na hili kuta lina maana pana zaidi, si lazima kuta mnalolifikiria nyinyi. Sasa akamwambia nileteeni chuma tukiyayushe. Chuma nielewa vizuri sana. Kisha ule muyayusho wa chuma, kuna majabali mawili haya yana kama pango kati, tumimine ile muyayusho wa chuma tu block. Hiyo ni nini kwa wakati ule? Ni technology. Wa atainahu min kulli shay'in. Kisha Mungu hakutosheka, akanena tulimpa sababu. Waweza kupewa sababu tusifanye. Ndugu zangu, sisi wengi hapa tunazo sababu, alhamdulillah, akili tunazo. Sisi jamii yetu, mabongo yetu ni makali sana.
Na tumesomeshwa sasa hivi. Leo hii M-Pesa inaupeka mbio Kenya nzima, ni kijana mdogo tu wa university aliyofanya mambo haya shekhe. Hii M-Pesa mnaiona leo upeka mbio mpaka mabenki, ni kijana yuko university ameifanya hii. Kwani sisi hatuwezi kufanya kama haya? Hapa kulikuwa kuna kijana rika letu miaka 20 30 zilizopita alitengeneza gari akatembea nalo Mwini. Kama mmesahau jamani, alitengeneza gari akautembea nalo Mwini, kusanya kusanya zitu kakusanya zitu, watu wakafuata teke watu nini, lile lilikuwa ni bongo lile. Kwa hivyo asbabu tunazo, lakini kuwa nazo haitoshi, akili kuwa nayo haitoshi, elimu kuwa nayo haitoshi, ni mpaka Mwenyezi Mungu akanena wa atainahu min kulli shay'in sababa, na yeye faatba'a sababa, na yeye akaamua kuzifuata zile nini sababu. Ilmu, mali ni chombo muhimu katika sababu za kujenga utawala wa Kiislamu, na ndio utakuta aya zote za jihadi zimeanza kwa mali. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum, mwanzo huanza pesa, biamwalikum, kisha ndio huja nini, wa anfusikum. Uchumi ni katika sababu za ushindi na tamkini na mambo mingi ambayo siwezi kuyangia, na ndipo baada ya tamkin tutakuwa na hukuma. Sasa ndio kutakuja maneno mengine, ukiwa wataka kumwamkua sultan, sasa wataka kumwamkua malik, wataka kumwamkua amirul mu'minin, wataka kumwamkua ayatullah, mkuu utakao. Lakini stage muhimu ni hizi ambazo tumetoka kwenye rushdi tukaenda kwenye imama, tukajenga wilaya, tukaingia katika tamkin, tukajenga hukuma islamia ambayo ni uongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia mpaka hapa. Nitatosheka na nukta hizi, nimewata mingi, na inshallah nitatuma baadhi ya zitabu za kuwasaidia kupata mingi zaidi ya haya katika ndia ninazozituma, lakini inshallah kutaka kesho, Mungu akitupa uhai na uzima, nataka tuzungumze sasa nafasi ya uongozi katika Uislamu, majukumu yake ni yapi na sifa za kiongozi ni zipi. Hili ndio topiki yetu ya kabla ya mwisho, ambayo kisha tutakwenda na ya mwisho. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin.